Katika jamii nyingi leo, limekuwa jambo la kushangaza kuona kuwa mabinti wanaoishi maisha ya utulivu, wanaodumu katika maadili, wanaoishi kwa nidhamu na waliojitoa kikamilifu kwa Mungu, mara nyingi ndio wanaochelewa kuolewa. Wakati huo huo, mabinti wanaoishi kwa mtindo wa kimaisha, wanaoishi kijanja kijanja au wakiholela, mara nyingi ndio huolewa mapema. Je, kwa nini hali hii hutokea? Katika makala hii tutachambua kwa kina sababu mbalimbali zinazoweza kuelezea jambo hili, tukitoa mifano halisi, changamoto zinazowakumba mabinti hao na pia matumaini walionayo wale wanaosubiri kwa imani. Jambo la kwanza kutambua, binti mtulivu ana maadili imara. Mabinti waliotulia huwa na viwango maalum vya maadili, hawataki uhusiano wa kimzaha, hawaruhusu miili yao kuwa miliki ya kila mtu, na wanamtanguliza Mungu katika maamuzi yao ya maisha. Sasa katika kizazi ambacho uhusiano wa mapenzi unaendeshwa kwa mihemko, unaendeshwa kwa miili na mitandao ya kijamii, binti mwenye msimamo huonekana wa kizamani au mgumu kueleweka. Mfano, Rebeka ni binti wa miaka 29. Alikuwa akitunza usafi wa tabia, alijitunza kwa ajili ya ndoa, hakuwahi kuwa na mpenzi kiholela. Aliwaambia wanaume waliomfuata kuwa hana muda wa kupoteza, anatafuta ndoa ya Mungu. Wengi walimwambia, wewe ni mzuri ila uko serious sana. Walimkimbia. Lakini baada ya miaka kadhaa alipata mume wa kiroho aliyejua thamani yake. Wanaume wengi huogopa binti aliyetulia. Wanaume wengi hutamani binti mwenye maadili, lakini hawako tayari kumudu maisha naye. Wanamuona kana kwamba ni mtu asiyecheka hovyo, asiyeruhusu utani usiofaa au mgumu kushawishiwa. Kwa hivyo wanaume wasiotaka kubadilika huamua kukimbilia wasichana wa aina nyingine, hata kama si sahihi. Binti anaishi kwa kanuni kama mlima Kilimanjaro, hawezi kupandwa na kila mtu, ila anayefika kileleni anapata heshima kubwa. Waliotulia hawaoneshi mvuto kwenye mtandao. Katika ulimwengu wa leo wa mitandao ya kijamii, wengi hupima uzuri au umaarufu wa mtu kwa kile anachokiweka mtandaoni: picha za miondoko, mavazi au maisha ya anasa. Mabinti waliotulia mara nyingi hawajitangazi kwenye mitandao kwa namna ya kuonesha miili yao, kwa namna ya kuonesha pesa zao au starehe, bali huishi kwa unyenyekevu. Kwa wanaume wengi wa leo, hivyo huonekana kana kwamba hawana mvuto, wakati ukweli ni kwamba ana heshima. Mabinti waliotulia huwaza muda mrefu kabla ya kuamua, tofauti na wengine wanaoingia kwenye mahusiano kwa msukumo wa hisia au tamaa. Binti mtulivu huwa anatafakari, huwa anaomba, anashauriana viongozi wa kiroho na mara nyingi hujithamini kabla ya kusema ndio. Wanaume wengi hawana subira ya kungoja, hivyo hukimbilia mahali penye mwitikio wa haraka. Waliotulia huonekana kana kwamba hawana moto wa mapenzi. Katika kizazi kilichojaa mivuto ya kingono na mahusiano ya kimwili, binti asiyevaa mavazi ya kubana, asiyecheka hovyo na wanaume au asiyeongelea masuala ya mapenzi hadharani huonekana kana kwamba hana roho ya mapenzi. Hili ni kosa kubwa ambalo jamii inapaswa kuirekebisha. Mapenzi ya kweli hayaonyeshi kwa nguo wala mihemko, huonyeshwa kwa tabia, heshima na uaminifu. Binti mtulivu huwa amewekeza zaidi katika maisha yake. Wengi wa mabinti waliotulia huwa wamesoma, wana kazi, wamejiajiri au wanajishughulisha. Hii huwatisha wanaume ambao wanadhani binti mwenye malengo ni mgumu kudhibiti. Ili huwafanya baadhi ya wanaume kuhisi kuwa huyu si mke wa kuwa chini yangu. Inayoakisi kasoro ya uoga wa wanaume, si kosa la binti. Mipango ya Mungu huwa na majira. Kuchelewa kuolewa si laana. Katika Biblia tunaona mwanamke kama Sara, Raheli na Hana walichelewa kupata watoto, lakini walipokuja kupata walipata kwa miujiza. Hali kadhalika binti anayeweza kuchelewa kuolewa, lakini Mungu akaamua kumwandalia mume bora, kumwandalia mume wa maisha, wa ibada na wa baraka. Mithali 19:14 inasema, nyumba na mali ni urithi kutoka kwa baba, bali mke mwenye busara kutoka kwa Bwana. Je, mabinti wakate tamaa? Hapana kabisa. Kuchelewa si kushindwa. Kuna wanawake wengi walioolewa mapema, lakini kwa ndoa zisizo na furaha, ndoa za vipigo au hata ndoa za talaka. Lakini kuna waliochelewa, lakini walipooa au kuolewa walipata furaha, heshima na utulivu wa maisha. Mabinti waliotulia huchelewa kuolewa kwa sababu ya kusimamia misingi yao ya kimaadili, kutokuwa rahisi kuvunjika kwa tamaa na kutanguliza makusudi kwa Mungu. Wengi huchukuliwa poa kwa muda tu, lakini wao ndio walio bora kwa kesho. Kama wewe ni mmoja wa hao, endelea kusimamia misingi yako, usiige dunia, usibadili tabia yako. Usibadili tabia yako ili uvutie wanaume. Mungu anakuandalia yule anayekustahili.